Leo Juni 25 mwaka 2019 ni miaka 10 tangu kifo cha mfalme wa muziki wa pop duniani Michael Jackson. Ni kifo kilichotingisha mashabiki wa muziki dunia nzima, na ingawa hayupo tena, mchango wake kwenye tasnia ya muziki unaendelea kuenziwa. Michael Jackson alizaliwa Chicago Agasti 29 mwaka 1958 akiwa ni mtoto wa 8 kati ya 10 kwenye familia ya Jackson. Alikuwa na kaka watano ambao ni Jackie, Tito, Jermaine, Marlon na Randy, na dada zake watatu Rebbie, Latoya na Janet. Mmoja ya ndugu zake ambaye alikuwa ni pacha wa Marlon aliyeitwa Brandon alifariki dunia muda mfupi baada ya kuzaliwa. Mapenzi yake ya muziki yalianza tangu alipokuwa mtoto mdogo, hasa ikizingatiwa kuwa wazazi wake walikuwa wapenzi wa muziki na walipiga vyombo vya muziki. Mama yake alikuwa hodari kwenye upigaji wa kinanda na baba yake alikuwa akipiga gitaa. Walianzisha kundi la muziki la familia la Jackson Brothers ambalo Michael alijiunga nalo mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 6. Mwaka mmoja baadaye kundi hilo lilibadilishwa jina na kuwa The Jackson 5. Alianza kuimba binafsi mwaka 1971 na hadi kufikia mwaka 1980 Jackson alikuwa maarufu sana. Video zake nyingi ikiwa ni pamoja na Beat It, Billie Jean na Thriller zilipigwa sana kwenye vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali. Muziki wake uliendelea kupaa sana na kusikilizwa dunia nzima. Ni msanii ambaye anaendelea kushika rekodi ya kuwahi kupata mafanikio makubwa zaidi ya muziki duniani. Aliweza kuuza rekodi zaidi ya milioni 350 huku albamu yake ya Thriller ikiwa ndiyo kinara kwa kuuzwa hadi kopi milioni 66 duniani kote. Alishinda mamia ya tuzo ikiwa ni pamoja na tuzo 15 za Grammy, akaingizwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Guinness kama mburudishaji mwenye mafanikio zaidi duniani, na nyimbo zake zikaingia kwenye chati za Billboard kwa miongo mitano mfululizo. Tofauti na mafanikio yake, Michael aliandamwa na kashfa nyingi na watu walimchukulia kwa mitazamo tofauti. Baadhi ya mambo yaliyomtia doa ni pamoja na suala la yeye kujibadilisha rangi na sura yake, kuhusishwa na tuhuma za ubakaji na ulawiti na mengineyo. Japokuwa hayo yote yaliendelea, umaarufu wake haukuchuja. Mamilioni ya watu waliendelea kumshabikia kila kukicha. Mamilioni ya mashabiki wa Michael Jackson walivunjika mioyo Juni 25 mwaka 2009 baada ya taarifa kuanza kusambazwa kwenye vyombo vya habari kuwa star huyo wa pop amefariki dunia. Ilikuwa ni takriban wiki 3 kabla ya kwenda kufanya onyesho jijini London, na hadi wakati huo tiketi zote zilikuwa zimekwisha nunuliwa. Michael alipoteza uhai kutokana na mshtuko wa moyo. Daktari wake Conrad Murray alikuwa amempatia Michael dawa kadhaa za kumsaidia kupata usingizi kwenye mjengo wake aliyokuwa ameukodi huko Holmby Hills, Los Angeles. Moja ya dawa alizopatiwa ni Propofol ambazo inadaiwa alikuwa akizitumia mara kwa mara ili kupata usingizi. Kwa mujibu wa madaktari, dawa hizo huwa hapewi mgonjwa kutumia. Ni dawa ambazo hutumika kwenye chumba cha upasuaji. Mgonjwa huchomwa dawa hiyo ili alale kwa ajili ya upasuaji. Majira ya saa 6 na dakika 22 mchana ilipigwa simu kituo cha kutoa huduma za dharura kutoa taarifa kuwa hali ya staa huyo ilibadilika. Walifika nyumbani hapo dakika 3 zilizofuata, lakini walimkuta Michael hapumui. Walijaribu kumfanyia mchakato wa kidaktari kushtua moyo wake wakiwa njiani kumwahisha hospitali, lakini ilishindikana. Na hata baada ya kupita saa zima baada ya kufikishwa hospitalini, bado mchakato huo haukuzaa matunda. Mnamo saa 8 na dakika 26 mchana, hospitali hiyo ilitangaza kifo cha mfalme huyo wa pop. Maelfu ya mashabiki waliokuwa wameizingira hospitali hiyo wakiangua kilio kwa majonzi. Star huyo alipoteza maisha baada ya kuzidiwa dawa, yani overdose ya dawa alizokuwa amepewa na daktari wake huyo ili apate usingizi. Misa ya kuaga mwili wa Michael Jackson ilifanyika Julai 7 jijini Los Angeles. Zaidi ya mashabiki milioni 1.6 walifanya maombi ya kuhudhuria misa hiyo. 8,700 kati yao wakapata nafasi ya kuhudhuria.
Ibada hiyo ya kuaga mwili wa star huyo wa pop inadaiwa kuvunja rekodi ya kuwahi kutazamwa zaidi duniani. Inakadiriwa kuonwa na watu zaidi ya milioni 31 nchini Marekani peke yake. Msiba wake ulihudhuriwa na magwiji wa muziki duniani akiwemo Mariah Carey, Stevie Wonder, Lionel Richie, Jennifer Hudson na Shaheen Jafargholi ambao wote waliimba kwenye msiba huo. Mwili wake ulizikwa Septemba 3 katika eneo la Forest Lawn Memorial Park, California ya Kusini. Michael Jackson aliacha watoto watatu, wa kiume wawili ambao ni Michael Joseph Jackson Jr., Prince Michael Jackson II na wa kike Paris Jackson. Hiyo ndiyo historia fupi ya mfalme wa pop duniani Michael Jackson, ambaye japokuwa alifariki dunia miaka 10 iliyopita, jina lake limeendelea kubaki vichwani mwa watu na mchango wake kwenye tasnia ya muziki duniani unaendelea kuonekana. Endelea kukaa nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe kama haujafanya hivyo ili upate video zote kali tunazoweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kutembelea tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.